Wakati tuungane na mgeni wetu atupatie ushuhuda wake, naamini kwamba utakuwa ukibarikiwa na ushuhuda wake. Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu.
Amina, amina.
Habari ya uzima na huduma.
Nashukuru.
Amen.
Amen.
Karibu na furahi kuona, karibu katika studio zetu za VOV.
Amen.
Msalimie mtazamaji, mueleze jina, labda sehemu ambapo anatokea kabla tupate ushuhuda wako.
Amen.
Amen.
Kwa majina ninaitwa John Philip, na hudumu kwa kanisa ya Least International Ministry kama evangelist.
Kama mwinjilisti pale ndipo ambapo na hudumu.
Yeah. Ndipo na hudumu.
Hudumu inaendeleaje?
Huduma inaendelea vizuri. Mungu anazidi kuinua.
Amen.
Amina.
Asante, karibu sana mwinjilisti, tupate ushuhuda wako. Najua kwamba kabla ya kufikia mahali ambapo umefika, kuna mahali ambapo Mungu amekutoa na kuna mtu ambaye pale ambapo ulikuwa pale ulitolewa.
Kabisa.
Kuna mtu sasa hivi ndio yuko hapo kabisa.
Kabisa.
Karibu, labda tuanze kwa kujua labda Evangelist John amezaliwa sehemu gani, mtoto wangapi katika familia, watoto wangapi, maisha yalikuwa vipi wakati ambapo anakuwa, tupate kumfahamu.
Yes. Yeah, Evangelist John huyu amezaliwa sehemu inaitwa Kitui, Mutomo.
Na Mtomo.
Hapo ndipo nyumbani.
Aha, kule sana sana nini kinatoka huko?
Hapo sana sana nilitoka nikiwa mdogo, siwezi jua.
Kisii wanasema ni mandizi, kule ni nini? Maembe ama nini?
Nilitoka nikiwa mdogo, siwezi jua.
Aha.
Nilikuwa mdogo, mimi ndiye last born kwetu.
Ah.
Tumezaliwa familia ya mtu 11.
Mtu 11.
Mtu 11.
We, kamili ya mpira.
Timu kamili ya mpira. Na mimi ndiye last born.
Maisha yalikuwa vipi kikosi kizima kile?
Maisha yamekuwa ni panda shuka. Nimepitia maisha mazito hasa na mzazi kike ambaye ndiye mamangu.
Kwa nini na wakati last born ndio huwa wanaonekana kupendelewa zaidi na hasa mama, ikakuwaje kwani?
Wakati ulifika, mama akaniacha nyumbani huko Mutomo, akaja sehemu inaitwa Mtito Andei. After Mtito Andei mahali kunaitwa Kambu, akaenda mahali kutafuta tu kazi. Nilipobaki kule ikawa maisha ni magumu, maisha ni magumu sana. Niko mjini nayaona kwa sababu hata kwenda shule, wakati tunaenda shule nitarishiwa kachai, mkate ama chai ama kiporo, sipati kitu.
Aha.
Naenda shuleni sijakula kitu.
Wakati huu mama anakuacha kutafuta kazi, ulikuwa umri gani?
Nilikuwa niko umri kama miaka 6, miaka 6 hapo nafikiri. Nilikuwa nimeachwa na baba mzazi, lakini wakati huo alikuwa ameretire, yuko kazi. Maisha yakawa ni magumu sana. Kwa wakati mwingine kuna kitu kwa nakumbuka nikija hapa, na vile vidude kama nyasi ambazo ukichipua chini wakati wa mvua huwa vinakatunda pale chini. Nilikuwa vitunda vingi sana viweka mfukoni.
Ah, ndio na. Aha.
Mwalimu akifundisha natoa moja naweka mdomoni.
Aha.
Hiyo ndio breakfast hii.
Sasa ulitoka nyumbani huja chochote.
Sijala chochote kile.
Aha.
Maisha yalikuwa ni mazito sana.
Aha. Alafu safari itaendeleaje?
Safari ikaendelea, tukatoka kule nyumbani, mama akasema tuje pale ambapo yuko sasa kwa sababu tumekubwa. Nafikiri kwa niko class 4 nafikiri. Tukaja nyumbani pale kwa mama ambaye alikuwa anafanya kazi. Tukaendelea kukaa naye pale nikisoma maisha ya shule pale, shida, nauzwa karo, narudi nyumbani nakaa wiki 3, rejea tena shule. Lakini kwa sababu nilikuwa na ndugu zangu ambao kwa sasa walikuwa Mombasa. Mtumishi Reverend Lee wakati huo alikuwa Mombasa wakati huo. Akatusaidia. Tulikuwa na Damaris, tulikuwa na Susan, ndugu zangu tulikuwa na Mweni, tulikuwa na Mwende, wakatusaidia kule wakubwa zangu sasa saidia kulipa school fees nyumbani.
Hao ni wakubwa zako sasa.
Tukasoma mpaka nikamaliza darasa la 8. Sasa nikaamua kuja Mombasa. At least ni wajua sababu wao ndio wametangulia kuona wa kwanza. Nione kana kwamba naweza nikapata nafasi za kazi. Maana kwenda kidato cha kwanza ilishindikana.
Umeingia sasa Mombasa baada ya shule kushindikana kuingia kidato cha kwanza.
Baada ya shule kushindikana sasa nimekuja kutafuta sasa maisha Mombasa.
Sasa utafanya kazi gani mtoto wa darasa la 8 wakati huo?
Na sina cheti chochote, hata hicho cha darasa la 8 nilikiacha nyumbani.
Aha.
Nilipofika hapa Mombasa, sehemu ya kwanza kwa ni Bamburi. Pale Bamburi yangu mmoja alikuwa anaitwa Damaris. Nikakaa naye pale kwa muda. Sasa hali ikawa nzito kidogo, akanituma nyumbani tena. Kaniambia hapa siwezi kaa na wewe.
Imekuwa nzito kivipi labda?
Kwa sababu kazi yake amesimamishwa, hana kazi tena.
Aha. Aha.
Alafu ndiye anayemtegemea.
Kama ulikuja na mikosi.
Nimekuja na mimi.
Aha.
Nasema sasa inekwaje nimekuja kutafuta maisha alafu ndio imeshindikana. Nikamwambia Mungu kama siku haijafika, haijafika. Wacha nirudi nyumbani. Nikarudi tena nyumbani kwa mama mzazi. Nikakaa tu miezi 3. Sasa safari rasmi nikaipanga kurudi Mombasa tena.
Mombasa. Utakuja kwa dadako Damaris ama tena unaenda wapi?
Nasema naenda Mombasa, sijui naenda wapi. Wewe Mungu nisaidie.
Kwa hiyo kuambia wenzako.
Sikuambia, mimi niliwaambia tunakuja kusalimia, lakini hawakujua. Nilipokuja Mungu naye pia akawa amepanga. Kwa yule yule ambaye niliyerudi nikiwa kwa, nikarejea tena hapo hapo. Lakini sasa nikaanza kutafuta njia za kutoka. Kaanza kumwambia mimi nataka kutafuta kazi. Kuna kijana mmoja wa dadangu alikuwa anaitwa Ben. Ben ndiye ambaye alisema kwamba mimi nitamchukua niishi naye kwa muda ili nijue kama anaweza akafanya kazi ambazo anazifanya mimi. Alikuwa anafanya kazi za gypsum. Kuweza gypsum nini roofing hizo. Niliposhikana yule kijana nikaanza kufanya kazi. Nakumbuka kazi ya kwanza ilikuwa ni Pride Inn, kifanywa renovation.
Kutoka Africa Safari Club kuja Pride Inn. Nikafanya pale renovation na mzee mmoja alikuwa ni foreman anaitwa Francis. Sasa hapo ID sina chochote kile, sina stakabadhi yoyote, lakini mzee akaniambia Kijana mdogo, under age, under 18.
Bado kijana mdogo.
Mzee akaniambia kusaidia. Ufanye tu kazi ya kibarua. Nikafanya pale kazi ya kibarua pale, akinisaidia pale, mzambia ananipangia kazi ya kiufundi. Kumbe ameona ninaweza nikafanya kazi nikiwa si msimamizi mkubwa. Akaanza kunipangia kazi, nikamwambia mzee, kazi ni nzuri ndio, lakini kazi nachoma. Kazi ni nzito sana. Kumbuka kuna mahali ambayo sasa ndio bar ya Pride Inn. Iko chini, alafu roofing yake imezunguka juu, sasa ndani ni shimo. Sasa kuna karatasi tulikuwa tunaiweka pale. Karatasi tuweke vigae juu. Sasa karatasi inachoma. Sasa ni saa 6 mchana, jua imewaka. Sasa ile reflection ya ile karatasi inachoma, unakuwa mweusi mpaka kama una shida ya macho huwezi kaa pale. Nikawa namwambia Mungu, sasa Mungu ulinileta Mombasa na raundi ya pili, nitaanzia wapi? Je, hii ndio maisha ambayo nitaishi mpaka uzeeni? Nikawa nakumlilia Mungu, kazi ikaja ikakatika. Sasa nikaamua niingie kwa bodaboda. Pikipiki.
Bodaboda umetoa wapi ama kuna mtu ambaye amekupa?
Bodaboda ni kuomba squad tu, niombe tu squad niingie nifanye kazi moja mbili, niregeshe pikipiki ya wenyewe. Maana squad inaanzia masaa ya asubuhi, ukipewa saa 1, saa 6 mchana unafaa uiregeshe. Nikairegesha kwa mwenyewe. Saa unapewa saa 1 uregeshe kwa mwenyewe. Lakini sasa ilifika mahali mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Rev Lee. Hapo ndipo mimi nilikuwa namjua kama ndugu tu. Na wakati huo nilikuwa siamini mapastors, nilikuwa siamini.
Kwa nini?
Najua nilikuwa nasikia stories za mapastors, nasikia rumors za mapastors, nasikia pastor ni wabaya, pastor wanaibia watu. Sasa yale maneno yote yakawa yamemea kwa akili zangu. Ikawa siwezi kuamini hata pastor hata mmoja. Sasa kanaambia, nakumbuka nikiwa darasa la 8, kuna kiatu alinipa. Kiatu cha kuvaa tu, kiatu cha kuvaa. Alinipa akaniambia, basi kwa sababu nakuona kanisani, nilikuwa naenda Catholic wakati huo, nilikuwa siamini mapastors wengi. Akaniambia kwa sababu unaenda kanisani, tumia hiki kiatu. Ni altar boy wakati huo pale Catholic, nilikuwa nasaidia father kuvaa mavazi yake, kumsaidia pale misa yote nzima. Sasa kile kiatu alichonipa wakati huo, baada nimeacha dini kufanya kazi, akaniambia nimeona kwa maono ninakupatia kiatu na Mungu anakuhitaji. Mimi nikamwambia bwana mtumishi wa Mungu, bwana wakati ukifika mimi nitakuja. Sasa hivyo naambia mambo ya injili, sina hata ID, sina nini, sina mbele wala nyuma, nitaanzia wapi? Nikaacha maneno ya mtumishi, nikachukulia maneno ya kawaida tu. Na mimi nikafuata stori zangu za maisha yangu. Lakini nikiwa nakaa tu hivi nafikiria mtumishi ameniongelesha. Kinasema mtumishi ni wale wale tu. Anakupigia simu, anakuambia panda mbegu, anakupigia simu anakuambia kama nataka nikuombee mpaka utoe. Sasa nikamchukulia mtumishi huyu kama wale wengine ambao nasikia habari zao. Kumbe ilikuwa sivyo. Na mimi nikaendelea na maisha yangu. Nakumbuka siku moja nikitembea kutoka sehemu inaitwa Majaoni ninaenda kazini asubuhi hapo Pride Inn. After pikipiki nafanya pikipiki leo, kesho naacha. Nafanya leo, kesho naacha. Nakuja pale pale Pride Inn kuomba tena nafasi niingie kama kibarua. Nilikuwa natembea nikaanza kufikiria maisha yangu. Maisha yangu itakuwaje? Nilikuwa njiani nikitembea nikaanza kuwaza. Lakini kile kuwaza nikaanza kuongea peke yangu nikitembea. Nasema, maandiko yanasema, maandiko yanasema, maandiko yanasema. Nikashtukiza nikasema, ni kitu gani kinakuja kwa akili zangu? Lakini nikasema kama ni ya Mungu, Mungu ataikamilisha tu. Mimi nikaenda naenda tu ni kibarua, nafanya kazi, narudi. Lakini siku moja kuna mahali pa kituo cha vijana pale Shanzu sehemu ya Milele panaitwa Kijiwe. Sasa hapo ndipo mahali ambapo nimekuja kumuona Mungu. Na nikajua kwamba kumbe sio bure. Wapo wanafanya kazi ya Mungu kweli. Na kwa machozi sana sana. Nikaamua wacha nisikilize huyu mtumishi anasemaje. Kwa sababu hapo imefika kazi yangu naona haiendi. Nikafunga safari. Mtumishi wakati huo alikuwa anafunga harusi. Reverend Lee, mwanzilishi wa kanisa ya Lee's International Ministry, alikuwa anafunga harusi na ni ndugu yangu tumbo moja, lakini watu hawakujua. Sasa nikaamua hii harusi nitaendaje? Huyu ni ndugu yangu, nitaendaje? Sasa inaonekana mtu wa kanisa, maana mimi mwenyewe si mtu wa kanisa vile, nitafanyaje? Nikanunua kashati kamoja, nakumbuka nikanunua 300. Na katroza nikanunua 1200 na viatu. Na nikachukua kamera. Nikawa sasa cameraman sasa. Na nilikuwa nimepewa iPad na dada mmoja anaitwa Susan. Nikatembea pale kwa harusi nikachukua video ya mtumishi. Bado mtumishi anasisitiza, ananiambia, kijana, mimi nakungojea. Mimi nakungoja, Mungu anakuhitaji.
Namwambia Mungu ambaye ananihitaji, siku ikifika ananichukua. Na mimi nitakuja. Sasa ikawa hatuelewani yule mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akafunga harusi vizuri na akamaliza. Sasa watu hawakunitambua kama ndugu ya mtumishi. Walinitambua huyu ni cameraman amekuja tu kuchukua tu picha. Harusi kaisha, keki kakatwa, shamra shamra zikaisha. Hasa nikajiuliza, nitarudi kanisani ama nitarudi mtaani? Roho ikaniambia rudi mtaani. Huko si nafasi yako, hautoshi. Rudi mtaani. Sasa niliporudi mtaani, kuna kikosi nishikana nacho. Kinaitwa, wanajiita Cataclysm.
Cataclysm.
Wakati Cataclysm. Wakati huo
Cataclysm sasa ndo maana yake nini sasa?
Maana Cataclysm ni vijana ambao walijipatia jina kama wanajiita mjukuu wa nyanya, hawa Likoni wanajiita wakali kwanza. Kikosi kama hicho kinajiita Cataclysm.
Hii ilikuwa inaitwa Cataclysm.
Cataclysm. Ilikuwa inaitwa Kijiweni Cataclysm. Nikafika mahali pale kwa wale vijana, sasa nikapata pikipiki yangu ya kwanza. Naajiriwa na boss niingie barabarani. Pikipiki nikachukua mara ya kwanza, nikaingia barabarani. Stage ya kwanza ilikuwa ni pale Cataclysm. Nikakaa na wale vijana nikiwasoma tu, niwavuta bangi, waizi pale. Nikasema sasa hapa itakuwaje hapa? Maana nishaingia. Na pale ukiingia kweli unasema kwamba ukikaa kilingeni panapovutwa bangi, wanasema kuna msemo unasema bangi haivuki mtu. Kama umekaa kilingeni lazima utaivuta. Sasa mimi nikikuwa nimekaa pale ikawashwa. Sijui hata kuivuta, sijui hata kuishika, sijui hata kuifunga. Mara ya kwanza naiona bangi. Ikafungwa vizuri, nilikuwa nimekaa pale, mtu wa kwanza akapigwa. Sasa kama tumekaa hivi, nataka kupasisha na kufanyia hivi. Alafu wanaichukua sasa. Sasa
Fanya hivi na chukua na piga za kwangu.
mimi nikafanyiwa sasa. Sijawahi vuta bangi maisha yangu. Nikafanyiwa, chukua. Nikaichukua, nikavuta pafu moja, nikasikiza, nikasema, Mungu wangu, huku nakokwenda ni wapi huku? Nikahisi kana kama pale nimeketi pamegeuka, pamesimama. Sasa sielewi ni wapi, nimesimama wapi. Akanambia vuta tena ndio komae. Vuta tena, nikavuta mara ya pili. Nikamrudishia, nikamwambia rudishi huku, napeana mbele, natembea. Vile tumekaa natembea, natembezwa.
Akatembeza huko.
Nikakaa siku ya kwanza, ya pili. Sasa bangi nimevuta leo, kesho asubuhi nikaenda kuinunua. Kesho yake asubuhi nikaenda kuinunua. Sasa ile kiu ikaanza kuniingia.
Imekuingia kabisa.
Mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Jimmy. Nilikuwa ninakumbuka, nilikuwa namgongea asubuhi saa 10 usiku anipatie bangi.
Akupatie bangi.
Niko na rizla zangu mfukoni, nataka nimgongee nipate nivute na niingie barabarani. Sasa ni saa 10. Saa 12 ikifika nimgongee tena, nichukue kiamsha kinywa. Ikifika saa 5 nichukue nyingine. Saa 10 nichukue nyingine mpaka saa 4 usiku. Yaani ni kama tu ni ratiba yangu nimeiweka ya kuvuta. Nikawa ishaniingia akilini kabisa.
Ishakuingia akilini kabisa.
Nikawa nikitembea, nikirudi kazi navuta. Nikaja nikaona hii bangi ni kama haipandi pale ambapo nahitaji mimi nifike. Nikakutana na kijana mmoja alikuwa anaitwa Jama. Mpaka leo anaitwa Jama C. Kwa ndio jina alikuwa anajiita ya kiuni. Akaniambia mimi kuna kitu natumia. Nataka tu tumie, unaambie ikoje. Inaitwa Mr Blue. Sasa hiyo ni bugizi. Hey! Nikamuuliza Mungu wangu, hii shimo naingia nitaitoka kweli? Lakini akaniambia wacha uoga bwana, wewe umekuja mjini bwana. Lazima ukae kama watu wa mjini. Nikachukua mara ya kwanza, iko blue ni kama peremende, inauzwa chemistry. Nikaiweka mdomoni.
Hiyo nayo inauzwa chemist.
Hiyo inauzwa chemistry, ni dawa na nilikuja nikapata taarifa zake, sina uhakika nayo. Nasikia ni dawa za kuhifadhi maiti, sijui, sina uhakika, lakini mimi nilikuja kujua juzi juzi kile ambacho natumia ni kitu gani. Mimi nikachukua ile kitu nikaweka mdomoni Francis. Hiyo ndio kitu ilinichanganya. Nikasikia moyo umekuwa mkubwa kabisa, umepanuka. Sasa niko na mtu akiniongelesha, niko na urahisi wa kumpiga na kumtoa damu pasipo na sababu tu. Nakumbuka siku moja kuna kijana nilimuita, nilikuwa nimekaa tu nikamuita kijana nikamwambia njoo hapa, niambie jina lako. Kijana akaniambia mimi naitwa, nikampiga kofi tayari. Akaniuliza nipigia nini? Nikampiga nyingine. Sasa nikamwambia Mungu. Sasa ni kama nafanya najishtukizia. Nafanya najishtukizia. Akaniambia mtu akipita wewe piga. Alafu tuambie sisi ndio wakali wao hapa Shanzu. Wakati huo ulikuwa ukipita pale kijiweni masaa ya saa 12, una bahati. Simu yako itaenda, pesa zitaenda.
Nyinyi ndio mlikuwa mnafanya hiyo kazi.
Ndio ulikuwa tunafanya, ndio nimeingia rasmi katika kikosi. Majina yangu akaenda Bamburi Police Station. Nikasikia wakati mwingine kijiwe kinatajwa mpaka na wakati una Matiang'i. Matiang'i anakitaja na Nairobi. Hicho kijiwe tutakishughulikia vilivyo. Na nikaanza kusema
Wakati huo ukisikia anataja huko ulikuwa unasemaje kama?
sina wasiwasi mimi, nasema wewe njoo utapambana bwana. Hata kama una mchuma wewe njoo utapambana bwana. Mimi sikuwa na wasiwasi wowote. Nilikuwa ni roho imeingia ngumu. Sasa ikafika mahali nikasema kuna kitu naitwa mogoka. Nikasema acha niuze nionje hii kitu. Nijue naye pia inaonjaje. Maana yake rafiki zangu anaonja. Hakika naamini ile msemo wa kwamba ukikaa na mvuta bangi ama ukikaa na mwizi utaiba, utavuta bangi.
Believe me or not, mimi nilikuwa sijui vitu vyote, lakini jamaa nilikuwa nakaa nao karibu, anaambia hii ni matawi tu bwana, hii chukua kidogo uonje. Mara ya kwanza nikapewa PK nikatafuna, mara ya pili nikaenda kuinunua. Sasa kile kitu nilipokuwa na kionja, step ya pili nilikuwa naenda kukitafuta pale kinapatikana.
Ni kwenda kuingia kabisa mpaka unaenda kutafuta.
Inaniingia kabisa mpaka siwezi nikaangalia kando, naitafuta iko wapi. Ikaendelea hivyo, maisha yakaendelea. Nakumbuka siku moja marehemu anaitwa Karisa Maitha pale Majaoni, alikuwa mtoto wake anafunga harusi. Sasa wale vijana wakasema kwa sababu sisi ni gwaride ambayo haturudi nyuma. Tulikuwa mahali tukienda lazima tupigane, tutoane damu ili polisi waje. Yaani raha yetu ni polisi waje, watutambue sisi na kina nani.
Mkabiliane.
Tukabiliane. Kama vile Wajaluo wanaposema tear gas, maandamano bila tear gas si maandamano. Iko tunaamini kwamba vita pasipo na polisi sio vita, tujakamilisha. Tulipokuwa pale ilikuwa ni saa 6 usiku. Tuko pale tukaanza kuvuta bangi zetu pale, pakatokea vita baina ya sisi kijiweni na sehemu nyingine ambayo tukuijua, ilikuwa imetoka sehemu za Kisauni. Sasa vile vita vikanifundisha kitu. Maana nilikuwa nimesimama wakati huo, nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa kuna kamsichana kangu nilikuwa nakachumbia. Tumesoma tu kwa pikipiki, tumekaa tu kwa pikipiki. Tunachonga hapo, tunavuta bangi pale na rafiki zangu pale.
Na bangi zako pale.
Nikasikia kitu imelia kwa mgongo pia. Nikasema kitu sijawahi kusikia. Nikifungua shati kuangalia kwa mgongo, shika hivi ni damu. Kuna kitu naitwa mkia wa taa. Kumbe ni mbaya. Uliingia juu ya nguo lakini kishika hivi ni damu. Kumbe vita vimeanza na sina habari. Na hapo mkia wa taa ni samaki anaitwa, nafikiri ni samaki anaitwa taa.
Mkia wa taa.
Wanasema ni mkia wa taa ambao unatumiwa kwa vita, ukipigwa ukiushika, jamaa akiuvuta na kukata. Sasa nilipopigwa nikiangalia hivi ni damu, nikasema sasa inakuaje? Na hapo sijiwezi sasa. Nimekunywa mnazi, nimekunywa mogoka, nimekunywa bangi, kuna kitu naita kusizi. Sasa ile uelewi. Sasa unakuwa kama teja, uko hivi tu umeduaa tu. Sasa unapigwa lakini huwezi kukimbia. Sasa nikauliza, jamani, simu nitoe hapa napigwa. Wakaniambia jitetee. Kajua oh, mimi niko tuko pamoja lakini wananiambia jitetee. Mimi nikaamka nikakokota pikipiki yangu nikaiwasha ikakubali. Kaambia mrembo wangu akae, tukaondoka. Tulipoondoka hatua kidogo tu, pikipiki tu ikazima yenyewe. Hapo nilala mpaka asubuhi. Nikiamka asubuhi nikiangalia kwa mgongo, alama zimejaa. Sasa namuuliza Mungu. Yaani ni kama najishtukizia, namuuliza Mungu, sasa hii habari Mungu, mgongo wangu umekaa hivi. Sasa mwisho wangu ni nini? Sasa baada ya pale nakumbuka nilipata abiria asubuhi yake after nimelala after sababu kama saa 5 hapo akili zimerudia, nikapata abiria.
Asubuhi umejipata umelala pale.
Abiria alikuwa ni askari jela wa pale sehemu inaitwa Annex Prison. Hiyo ni nafikiri ni jela ndogo. Akaniambia nipeleke lights. Nikamwambia lights ni 300. Akaniambia tu nitakulipa, hata nitakupatia 500. Akaketi kwa pikipiki.
Wakati huo bado damu zako zipo mgongoni.
Ziko mgongoni. Twende. Tukatoka hapo, tukapita na hii nchi ya Kisauni mpaka pale lights. Lakini nilipofika lights pale, sina license, pikipiki haina insurance, nimepoteza kama jana yake kwa ile vurugu ya vita. Imetoka insurance. Nikifika pale Kengeleni, traffic inaenda huyu. Akatoa funguo. Sasa sinajua kuna serikali hapa nyuma ataongea waelewane. Serikali akaniruka. Akaniambia wewe mara simjui jamaa huyu. Wewe umesana traffic wako. Traffic ananiambia sasa shuka twende kule. Nikajaribu kutoa ile pesa kwa mfuko vimia mia vya 50, namwambia basi sini kidogo basi niachilie bwana tuelewane. Akanambia hakuna. Mwanzo ile pesa iko mfukoni. Tukatoka basi hapa mpaka dock section pale lights pale. Tukaingia ndani. Kasema wa itakuwaje? Maana yake sasa hapa nikiangalia mfukoni niko na rizla za kufungia bangi. Sikosi bangi mfukoni. Maana pale nimeamkia si nyumbani. Nimeamkia tu mahali nje tu nikapata abiria. Nikiwa pale bahati nzuri wale polisi hawakutuangalia kwa mfuko. Nikaambiwa sasa tunapelekwa Central Kotini town. Nikapiga simu kwa dada yangu mmoja huyo Damaris, nikamwambia mimi napelekwa kotini Central. Kama mtakuja nyinyi njooni huko. Tukapanda kwa cruiser, tukaenda mpaka Central. Tulipofika kotini, sasa wale polisi wakatuangalia watu wa traffic, wale wameshikwa na makosa ya traffic, tuwekwa upande mmoja. Sasa upande huu wa kushoto nikajionea vijana wamefungwa chain mikono na miguu. Unaambiwa mtu aliua, tena aliua jana. Sasa amefungwa kando peke yake. Sasa tumewekwa mahali ambapo ukitoka hapa sasa unaenda kotini usome mashtaka, alafu ndo kama ni jela baridi jela baridi, kama ni shimo shimo, shimo la tewa. Nikiwa pale ndani nikaangalia ukuta nikaona jamaa wameandika nilikuwa hapa since the year 2009. Nikachukua, nilikuwa nimevaa kapete kangu, nikachukua kapete kangu mkononi. Na mimi nikaandika ile jumba la kukaa wale jamaa wameshikwa na traffic. Nikaandika pale John. Nikaandika, nafikiri ilikuwa ni kama si 20, sikumbuki mwaka gani, nikaandika mwaka pale. Lakini John niliandika pale John Philip.
Pia mtu akiingia jua pia mimi nilikuwa pale. Nikasema wakati mmoja nitaingia hapo na mimi nitajionea. Sasa ile polisi akaja akaniambia, wewe ni kijana mdogo sana. Hata idea huna, sasa umeshikiwa nini? Nikamwambia kwa mpeleka abiria. Sasa nikaanza uongo. Nilikuwa nimebeba mama mjamzito na mpeleka akajifungue. Lakini sasa njiani nikashikwa na hawa afisa wenu, sasa nileta hapo. Akaniambia naongea, naambia ukweli msaidie. Sasa nikimdanganya faida ni nini? Nikafunguka moyo. Nikamwambia nimetoa askari jela, Shanzu, nampeleka light lakini ameniruka. Mimi nimeshikwa. Akaniambia uko na mtu wako karibu. Sasa nikaanza kuona Mungu anafanya kazi. Nataka kusikia tu Mungu, sijui kama Mungu anafanya kazi vipi. Dada yangu akaitwa, alikuwa shafika pale, shampiga simu shafika pale. Akaniambia sasa unatupeleka mbio familia. Wewe mwenyewe kusoma. Wewe mwenyewe kufanya hii. Sasa uko hapo, tutamtoa aje hapa ndani?
Hata idea huna.
Idea huna. Sasa yule polisi akaniambia naweza nikasaidia. Dada akaongea naye pale kando, akaongea sijui alimuonga mimi sijui. Akaja akaniambia ukienda pale kotini ukisoma mashtaka usikatae, kubali. Lakini inua mkono useme wataka ujitetee. Unaomba tu msamaha kwa sababu wewe ni mtu wa shule. Yaani angalia njia ambayo utakojitetea nayo. Sasa aliponiambia hivyo nikajaa na ujasiri. Tukapitolewa pale tukapelekwa kotini. Lakini kabla sijatoka, mzee mmoja alikuwa ameshuka pale, kumbe hakunanga eti pesa ukishikwa na polisi. Hakunanga eti wewe una pesa, wewe una pesa. Tulifungwa room moja na mzee kwa amevaa suti. Sasa mzee akasahau akatoa pesa. Anataka kutumanisha maji. Kumbe pale utoi pesa kutumanisha maji. Na wakati unakumbuka nilikuwa na rasta zimejaa kwa macho hapa. Sasa ukiniangalia nikifanya rasta hivi huwezi niona, mpaka ni rasta hivi ndio nione. Sasa kwa nakaa hivi manake pale ndani watu wote ni wachafu. Hakuna mtu mzuri pale. Ukifanya roho nzuri unaenda, unaibiwa rahisi sana. Mzee akatoa pesa anatumanisha ni maji. Sasa ile pesa ikaibiwa na wenzake. Sema traffic mimi naibiwa, naibiwa. Polisi naibiwa, akaambiwa mzee, si kesi yetu hiyo. Hapo ukiingia kama wenzako. Nikajua oh, kumbe hapa nilipo ningia kama wenzangu. Nilikuwa kutumanisha maji, sikutumanisha maji. Pesa yangu ikakaa mfukoni. Kaambiwa sasa toka wewe na wewe mzee mfuate nyuma. Sasa tuko kwa line sasa, tupeleke kotini. Nakumbuka aliyekuwa pale kotini judge, nakumbuka tu ni mtoto wa mama anaitwa Maimuna. Wa huko Shanzu. Na nilikuwa kuna mahali tumekwaruzana naye kidogo kwa wizi. Akitembea akienda nyumbani. Tumekwaruzana kidogo kwa wizi, nilikuwa nataka kumramba lakini akasave geti kafunguliwa haraka. Sasa nikifika pale akaniangalia, na kwa bahati nzuri kama alinikumbuka sijui. Akaniambia John Philip hivi na hivi na hivi, nikasimama. Ingia hapo kizimbani, nikaingia. Saa fulani, mnamo fulani, tarehe fulani umeshikwa na traffic hivi na hivi na hivi, makosa nikahesabu yote. Nikasema mimi sikatai. Makosa yangu ni ya kweli. Nikasema Mungu wangu asikumbuke ile kitu nilimfanyia huyo. Lakini nilimkosa kidogo. Mungu asikumbuke. Sasa nikaanza kujua kuomba Mungu sababu pole pole. Lakini akasoma, mwanza akamwambia mimi niliambiwa utaenda kwa miaka sijui niliambiwa miaka mingapi jela. Ama faini ya pesa fulani. Nikainua mkono. Kwa 16,000 nikainua mkono. Nikasema mimi ni hivi na hivi, lakini naomba tafadhali nisamewe na nihurumiwe. Hicho kiwango cha fedha nikipunguziwe. Nakumbuka sistangu alilipa 6,000 kutoka 16,000 nafikiri kama sijasahau mpaka 6,000. Nikatoka. Francis, nilitoka Central mpaka kupandia matatu za Mtwapa, mguu chuma. Sina kiatu. Mguu chuma.
Hata viatu ulisahau huko.
Nakumbuka viatu kwani nilisahau kule ambako nilishikiwa lights. Nilitoka na kiatu kimoja, kingine nikaacha hapo ndani sababu vurugu vurugu mshike mshike pale ndani. Nikaacha pale ndani. Sasa nikitoka kuna nilikuwa nimechora piko za tattoo. Mpaka kwa macho hapa ya machozi, hapa nimechora LA hapa. Sister akaniangalia akaniambia, sasa hata muonekano huu wako, hata mtu akikuona vinywele vyenyewe ni virasta vimesimama hivyo, tattoo zimejaa, hata polisi na unakuwa ni suspect. Akaanza kuhuzunika na kulalamika. Kile kiatu kimoja nimekibeba kurudi kule siku kutoka nacho. Nikamwambia sasa nisamee sister yangu, nisamee dadangu, nisamee. Akaniambia basi twende mpaka dog station tuchukue pikipiki nikupeleke nyumbani. Nikaenda mpaka dog station nikachukua pikipiki, nikapewa karatasi, tena mbona nyumbani sasa. Ni jioni hapo. Nikaenda mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, nikampigia simu nikamwambia nimefika. Mwenye pikipiki nikamwambia nilikuwa nimeshikwa. Pikipiki nimeitoa kwa pesa hii, receipt niko nayo. Akasema urongo. Wewe vile umuuni wewe, urongo. Hii barua imetoka na mlango wa nyuma na hakuna pesa nataka kulipa. Nikachukua pikipiki nikaifungia kwa nyumba. Nikamwambia na wewe pikipiki uipati. Nenda pale ambapo najua. Na ni landlord wangu kumbuka. Naishi kwa plot yake. Nikamwambia pikipiki, hii pikipiki uipati.
Uogopi kabisa.
Nishakuwa na moyo mgumu, pikipiki uipati. Akaenda polisi akaripoti. Akaja na polisi wawili. Polisi wakaja wakaniita. Kaniambia sasa hii pikipiki utaitoa ama uitoi? Nikamwambia sitoi pikipiki. Nafungua siko nafungua hapa, nimeweka mbali funguo. Sababu nimeshikwa receipt hii hapa, naonyesha kabisa receipt hii hapa nimeshikwa lights. Akaniambia lakini makosa ni yako. Sasa polisi wakawa kwa upande ule wa mama. Pikipiki ni ya chama. Watu wakaja wote pale wa chama. Nilipoona imezidi, mimi nikatoka pale nikaenda zangu, kaenda kuvuta bangi zangu. Siku ya kwanza ikaisha, pikipiki nimeifungia.
Pikipiki umeacha umefungia.
Nimeifungia.
Polisi hatakushika kama umekwenyepa.
Siku ya pili hakunishika, wakati akinishika funguo tutafungua wapi? Nafungua pikipiki nimeifungia. Na hawezi kufanya enforcement pale, maana sina makosa yoyote, nimeonyesha mpaka receipt.
Kumaanisha wao wameungwa na huyu mama wanipeleke mbio ili pikipiki itoke. Hivyo tu peke yake. Na nilikuwa nimezoeana na polisi, polisi kushikwa ilikuwa ni kazi ngumu. Hadi pingu.
Walikuwa muone kweli.
Sioni pingu kazi kazi. Naona pingu ni kazi kidogo tu. Nilipoenda kujificha, Roho kaniambia kata pikipiki tu mpatie. Sasa Roho kaanza kunishuhudia tu, ile mambo nafanya si mazuri. Nikaenda kafungua pikipiki, nikampatia yule mama. Nikamwambia wewe siku nyingine, hebu jiangalie vizuri. Na mimi nikaondoka kaenda zangu. Sasa Bado naishi kwake na namlipa rent vizuri.
Na bado unaishi kwake?
Rent yake ilikuwa inisumbui. Maana nikitoka tu usiku hapo, nilikuwa na mwenzangu hapo. Hata kama sitakaba mimi akikaba yeye, nimepata kipono. Nyumba nishalipa. Sasa ikafika mahali nikaanza kuona mtumishi ananitafuta. Reverend sasa. Sasa ile mbio ananitafuta nayo ni mbio ya kasi. Nikamwambia mtumishi nitakuja kwako. Hiyo siku nikaenda tukaongea na akaniambia Mungu anakuhitaji, nafasi iko. Si uje tu fanya kazi ya Mungu. Nikamwambia nitakuja. Nilipoenda kulala niliota ndoto. Nakumbuka vizuri. Niliota nikihubiri. Nimevaa suti na hubiri. Nilipoamka nikasema ah, hii nimeota sababu jana sikuvuta bangi vizuri. Wacha nivute vizuri. Inaweza kuwa ni fikra zangu naziona, maana mtumishi ananikazania, wacha nivute vizuri. Nilipovuta mara ya mwisho, nilivuta bangi ambayo nilisema hapa navuta kama ninaacha. Mara ya mwisho. Nilikuwa nimekaa pale, pakaja polisi mwanamke. Polisi alipokuja akafanya kama anataka kutufukuza, lakini hakutufukuza. Watu wakakimbia waendelee kutushtua tu, lakini akaa pale akaniangalia, akaona huyu jamaa atakimbii, akaachana na mimi. Kumbe alikuwa ni bareta. Hawa wakati wanaitwa bareta, hawa masiaidi wakubwa watu, wale vijana ambao wanasumbua, wanashutiwa na uliwa. Yeye akaona mimi sikimbia, akaniacha. Sasa nakuja kupata habari kwamba ule ni CID. Nikajua oh, kumbe kaa kijiweni kuna polisi watakuja ukimbie na kuna wengine watakimbia. Nikajua kumbe hiyo nimeijua hiyo. Sasa siku ilifika, kuna kijana mmoja ambaye ni marehemu, anaitwa Omari Maslaidi. Tunamuita Omari Maslaidi, ni marehemu sasa tunavyozungumza. Nilisikitika maana nilimzika. Na nilianza na yeye uuni ambao nauzungumzia. Kijana huyu alienda, ilikuwa ni asubuhi saa 11. Ile time yangu ya saa 10 kwenda kununua bangi. Nimenunua, nimekuja stage. Nategea abiria atoke nimpeleke tu stage. Yule kijana akaja akainua mkono kwa mbali. Hey, J, John, mimi napigwa huku. Tulikuwa na umoja, mtu akipigwa tunaenda kumsaidia. Mimi nikatoka mbio na pikipiki. Nikaenda nikashtua jamaa wangu kwa amelala, nikamwambia fulani fulani inuka inuka. Nikabeba watu wanne kwa pikipiki tukaenda mahali kwaitwa Baptist. Tukifika hapo, nikafika nikaona kile kitu kiko hapo. Yule mtu anasema anapigwa, kumbe si yeye anapiga, amepigwa. Yeye amepiga mtu na ule ule mkia wa taa amemtoboa macho. Haya macho anatoa damu. Nikaangalia kijana hivi nikasema, wa, hapa sikai. Hapa sikai hapa. Nimeponea polisi juzi. Jela juzi.
Anasema anapigwa, kumbe ametoboa mtu macho.
Kumbe ametoboa mtu macho. Wanapigania mwanamke. Sasa vile ni wetu ametuta tumsaidie kupigana. Mimi nikaona hii siwezi. Nikachukua pikipiki yangu nikamwambia jamaa, kama mtamsaidia msaidieni. Mimi nikageuza pikipiki nikaenda zangu. Sasa habari zikaenea Shanzu. Vijana wa kijiweni wamepiga mtu, wamemtoboa macho. Ikageuzwa na walikuwa wanataka kumuibia pikipiki. Mimi sina habari. Nafanya kazi kana na stage hapo, narudi kumbe habari ziko hapo. Sasa nikifika stage naona kuna hamaki, watu wanaangalia. Sio kuna nini? Sema ah, acha nifanye kazi zangu mimi. Na abiria nikirudi. Sasa nilikuwa nimebeba mama nampeleka Bamburi, sehemu inaitwa Barawa. Natembea tu na pikipiki, nikaangalia kwa kioo, nikaona Francis pikipiki zaidi ya 300.
Nyuma yako.
Mobu wa Shanzu pikipiki yani pikipiki wale watu ni zaidi ya 300. Pikipiki hapo ni kama 150 na. Watu wamebeba ni karibu 300. Wanaimba mwizi mwizi. Mimi nikamwambia mama, hawa kuna mwizi ameshikwa mbele. Tukikusanyika pikipiki watu tunashika mwizi mbele, tunaenda kumuua, kumchoma haswa. Mama kaniangalia. Sasa wale pikipiki naona hawana mbio kunifikia, hawana mbio kunipita. Yaani wanakuja tu mbio, naona kwa mbali tu wanakuja. Mimi nikaendelea safari yangu kwenda Bamburi tu. Kumbe kijana huko ametafutwa amekosekana. Na wamesema mmoja wao amechukua abiria hapa Shanzu anaenda Bamburi. Kwa hivyo tumfuate.
Wale uliacha wakipiga yule.
Sasa hao niliwacha wakimpiga walipotea, kila mtu alikimbia. Hakushikwa. Sasa stage imekuja Shanzu kwamba mmoja wa kijiweni tumemwona abiria anaenda Shanzu, anaenda Bamburi. Kwa hivyo tumfuatilie tutampata njiani. Mimi sina habari, naenda Bamburi tu mimi. Nikapiga zikakuja mbele yangu zikasimama kwa kasi. Nikamwambia mama shuka. Sasa nikawa sielewi kuna shida gani. Nauliza kuna shida gani? Jamaa akatoa pipe za green za maji. Nikapigwa mgongo, nikanyeshewa pipe. Nikamwambia kwani mnataka kuniona sijui mniulia nini? Kila nikiuliza napigwa. Kila nikiuliza napigwa. Basi nikamuuliza Mungu kwani kuna shida gani? Mimi nimefanya nini mimi? Basi ikageuzwa sasa. Nikaambiwa pikipiki chukuliwe, ifungwe juu ya pikipiki, alafu huyu akae kwa pikipiki moja na mtu mmoja. Kuna jamaa mmoja anaitwa Ibra.
Na wale ambao walikuwa wanataka walifanya mambo yote mpaka sasa nawajua. Naona kila siku. Lakini siwaambii kitu. Jamaa kaniweka katikati. Jamaa alikuwa ni mkubwa, amepiga gym, ni mkubwa, amepiga gym za madawa. Ananinyeshea makofi huku na huku mpaka damu zikawa kutoka pua zaruka kwa masikioni. Sasa imegeuzwa ni mwizi. Nikatembezwa Shanzu nzima, tuonyeshe wako wapi? Kina nani? Tuonyeshe wako wapi? Kina nani wenzako wote? Kwani nimefanya nini? Ndio naambiwa sasa nyinyi waizi. Mmepiga mtu mkamtoboa macho. Kakumbuka, oh. Pale nilipoonekana kumbe ni vibaya, nilipoonekana kumbe picha yangu ilishukuliwa pale. Hami nikawatembeza Shanzu hapo, anaambia tuonyeshe mwenzako, sasa tuonyeshe mwenzangu yupi? Najua amejificha. Nikawazungusha hapo Volume Club hapo, Pride Inn kote nazungusha. Sijui nawapeleka wapi. Lakini ninachojua ni kwamba wao wanataka nionyeshe mtu ambaye mimi sijui yuko wapi. Sasa mimi nawazungusha tu. Stage Shanzu akasimama akasema, situmaliza naye hapa huyu. Kuna tairi hapa. Mmoja akasema, ah, mpaka tupate wenzake tuwachome wote. Hey, nikamwambia Mungu. Sasa ile ndio ile siku ambayo nataka ile sauti ya mtumishi naongea. Nataka nikuone leo. Sasa akili zimeanza kunikujia na nimejawa na hamaki. Lakini ile kuonyesha watu sionyeshi, lakini naonyesha kama mimi niko sawa tu, hata mkinipiga nyinyi uweni, mimi niko sawa. Nakumbuka nilitolewa pikipiki, jamaa mmoja Mwarabu akaniweka chini, akasema huyu mnapoteza wakati. Akachukua jiwe kubwa akaishikilia hivi, niko chini, nikafunga macho. Akasema wewe kama kuachilia achilia tu. Watu wakasema sasa mtamuua kijana mdogo, hata ID hana, mtafupisha ndoto zake za maisha. Sasa hivi nimefunga macho, kumbe nilipofungua kuna mwenzake ameshikilia jiwe huko nyuma. Ambe usimuue bado. Nataka tumtese kwanza ndio tumuue. Nikasikia kuteswa. Hapa basi ni mbaya hii. Watu wako serious hawa. Wakanichukua juu ya pikipiki tena mpaka pale kijiweni sasa, pale ambapo ni kijiwe chetu Cataclysm. Hapo sasa. Sasa nikiangalia kwa mbali kwa mashimo ambayo najua, naona wenzangu wamejificha, atoke hata mmoja.
Unaona tu kabisa.
Naona tu pikipiki zikapakiwa. Wamama wakajaa waliokuwa wananijua wakajaa, wakaniambia kijana, omba tu Mungu wako. Jamaa alitoka from nowhere. Sikuamini. Akanivisha tairi. Ba kwa kiuno ikaingia hapa. Sasa hii miguu nimewekwa hivi, nimekanyagwa. Mikono naye pia nimeshikwa. Tairi ikaingia, huwezi fanya hivi, huwezi fanya hivi. Jamani nayemjua akapaki pikipiki. Just imagine, akafungua mafuta. Akakamua mafuta mpaka 1.5 ikajaa. Nikajua kuisha leo. Leo imeisha. Mama kaniambia omba Mungu wako. Omba Mungu wako. Sasa nikamsema nitaombaje? Naambia we Mungu, mimi nakuja mimi. Nimekuwa mwenye dhambi, wewe nisamehe, mimi nakuja. Hivyo tunaomba tu.
Unajua kabisa hapa mimi naenda.
Nilijua hapa naenda hapa, hakuna otherwise hapa. Petroli ikaja ikawekelewa kichwani, nikapanua mdomo napiga yowe namuita mama mzazi. Ikaingia kwa mdomo. Kumbe petroli wanga ni moto. Nikasikia utumbo umewaka moto. Sijakula kitu. Ni masaa ya saa 4 ndo nimepiga bagi zangu. Bangi ziliisha. Niko normal kabisa, naona hii hapa ni kifo. Hapa nafa hapa. Jamaa kama kile petroli, sema tumchome sasa. Bahati nzuri gari ya polisi kapita. Nikainua mikono na waita polisi, polisi, polisi. Just imagine walipita hapo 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 wakaenda zao.
Ukiwa bado unawaita.
Nikafunga macho.
Kajua siku ni leo.
Siku ni leo. Zangu ni 40 zangu zimefika. Nikaanza kuomba, nikafunga macho. Basi nikisikia tu masikio watu wanalia, mama anasema jamani msimuone kijana mdogo, jamani msimuone kijana mdogo. Mara nimefunga macho. Nimelia mpaka machozi yameisha. Macho yamefura, nimepigwa. Yaani mpaka ni nguo imejaa petroli imeloa. Sasa wakasema kiberiti. Hapo ndipo nilimuona Mungu. Duka ya kwanza inaulizwa kiberiti, kiberiti hakuna. Duka ya pili kiberiti, kiberiti hakuna. Hey! Kafungua macho nikaanza kuona kama Mungu ameshuka. Naanza kuhisi kana kwamba sura yangu inakufa ganzi, kama kuna kitu nahisi, yani nahisi pale katika. Na umati umenizunguka, watu wamezunguka kabisa, niko katikati nimekaa. Nimepigwa mpaka miguu iko hivi, sina nguvu kabisa. Jamaa alikuwa anavuta fegi, sigara tu. Nikamwona amepita. Akasema Mungu wangu asimuone. Wasimuone. Maana ile fegi akiachilia tu hivi, mimi nimeisha. Akapita akapita, ndipo nikasikia sauti na nena. Ninaambia wewe ni mtumishi wangu. Na mimi nitakutoa ukiwa hai. Bora tu kubali kunitumikia. Sasa sijawahi sikia sauti kama hii. Nafanya masikio hivi. Sisikii nini ambayo inaongea ni nini. Mpaka naambia niacheni. Sasa kusikia mkiongea. Sasa mimi naona kama ni watu ambao zingine wanaongea. Ikaja mara ya pili. Wewe ni mtumishi wangu. Usijali. Sasa nasema ni ndoto ama ni nini? Mara ya tatu, maana kiberiti kimekosekana, wameduaa mpaka wengine wamesema sasa tutafanyaje? Mwingine ameshika panga anasema kama mnikiniachilia mimi nitamkata nimalize. Au na habari nyingi. Jamaa alitokezea moja anaitwa Beka. Wa hapa mtaani nilikuwa namjua. Ameshika panga mbili. Nikimwangalia, nilipofungua macho namwangalia, maana macho kwa imeingia petroli inawasha. Nikimwangalia namuona ni mtu namjua.
Nikimwangalia mara pili naona amevaa kanzu. Nikimwangalia mara nyingine naona kama shuka begani. Sasa shindo huyu mtu ametoka wapi huyu mtu huyu? Hii ni ghost. Ama nishafika mbinguni tayari nishauliwa. Nikaanza kuchanganyikiwa sasa. Mimi nikaanza kufunga macho na kulia. Nasema jamani nisamee, maana ameshika panga atakuniua. Nisamee, nisamee. Alipofika akanishika mkono akaniinua. Na akaniambia shika panga moja. Atakaye kushika tawanya, haribu. Sasa nikamwambia tasimamaje? Akaniinua miguu nikasimama. Mungu akanitia nguvu kasimama. Alitawanya umati wa watu 300. Lakini sikumuona yeye. Nikatoka kabisa kwa watu, nikavua shati, nikakamua petroli, nikaekelea begani. Aliyekuwa nikieleza anajifanya kwamba anatafuta kiberiti, akaja sasa anataka kunishika niregeshe pale anikalishe. Yule jamaa ule ile panga akampiga na ule ubavu. Akapigwa kwa ubavu, kwa shavu. Akaachilia simu yake, akaanza kupiga simu Bamburi. Wewe tumeshika mwizi, akasema hata wapigie wapita hapa, nikawaita hawakuja, wapigie simu. Nikatoka. Sasa nilipoponyoka hapo nikaenda chini ya mwembe mmoja, shamba inaitwa Swale Nguru. Nikakaa chini ya mwembe mmoja, nikaanza kudua. Kumbe sister yangu amepigwa simu, anaambiwa ndugu yako anachomwa. Reverend amepigwa simu, wakati huo ni pastor. Anaambiwa wakati huo nafikiri alikuwa ni pastor. Anaambiwa ndugu yako anachomwa. Kumbe alikuwa amepata maono na anaomba pia. Sina habari. Sister anaambiwa ndugu yako amechomwa, unaenda wapi? Nenda kamwangalia amechomwa kule mwili, ukachukua mwili mpeleke mochari, akafaint. Akafaint kabisa flat. Mimi nimekaa pale kijiweni masaa ya jioni. Dadangu mmoja akaja kunitembelea, anaitwa Mwende. Na sister alipoamka sasa jioni wakaja kunitembelea wote. Wakija hata mimi nafunga bangi tunavuta. Maana sasa nimeona kifo kimekaribia, yani moyo nimevunjika moyo. Sina hamu tena kuishi. Namuuliza Mungu, mbona ulinifanya mimi niishi? Mbona ulinipa maisha? Mbona ulinileta hapa duniani? Na mimi ni mtumishi wako, nimekosa kuchomwa. Sasa mimi maisha yangu ni gani tena? Mimi nakaa tu pale. Sister akanichukua na akaamua kuniepesha. Akanitoa pale kijiweni, akanipeleka kwake. Alikuwa wakati huo anaishi kwa ghorofa moja yetu mtaa unaitwa Keroport. Nikakaa kwa ghorofa yake pale, sitoki usiku na mchana kwa siku mbili. Nakaa tu pale ndani, ananipikia na kula pale, bangi zangu ananiruhusu nivute kama kawaida. Lakini anamwambia bila hii siwezi kaa mimi. Navuta pale, nikakaa. Akaniambia sasa kuna kazi nataka tuanzishe mimi na wewe. Maana wewe kuna pastor alikuwa ananiombea. Alikuwa anamleta baada ya wiki moja. Akawa pastor anakuja kuniombea, lakini mimi nikawa pastor simwamini. Maana nilimwona nikajanja. Sasa nikaanza kujiuliza how comes naweza nikarealize mtu anaomba fake. Maana pastor ananiombea, lakini nikimuuliza maswali ananiambia niko hivi, ananiombea, ananiambia ukienda hivi jua una shida. Lakini ukibaki wima jua uko sawa. Sasa kila akiniombea mimi siendi hivi, lakini shida niko nayo. Sasa nikaanza kumuona pastor huyu alikuwa anatoka hapa Mikindani. Hapa Mikindani. Alikuwa anatoka hapa na kuja kutuombea Shanzu. Akamwambia yule sister yangu, huyu kijana wako na nyota nzuri. Mshikane mfungue biashara. Sasa mimi nikaona nikifungua na sister yangu hii biashara, mwisho atakuja kulumake, mimi ni mtu wa hasira. Wacha nifungue peke yangu. Nilikuwa nimenunua ka TV ambako nilikuwa nimekapata na pesa vya ukora ukora. Nikasema ka TV wacha nifungue biashara ya kuuza mgoka. Sasa hapo nilipoanza kazi ya mgoka, nilianza na kastuli na beseni. Sasa nimegura kijiweni, lakini wao wananifuata kazini. Wanakuja kuchongea pale. Sasa nikamuuliza Mungu, nitajitoaje kwa hao watu? Biashara niko nayo nje na mgoka. Nikauza mgoka kwa miaka 8. 8 good years.
Miaka 8. Na ilikuwa inafanyaje biashara?
Ilifanya vizuri, best. Maana nakumbuka vizuri Francis, I was the best dealer of mgoka Shanzu, kama sijakosea. The best dealer mgoka. Yani nilikuwa ni mtu ambaye yani wanaita shamba. Yangu ilikuwa ni the best Shanzu nzima. Hata Wameru wananitambua. Wakasema oh, anauza na mdawa huyu, anauza na hivi. Nilikuwa nikiuza mgoka na napiga magoti naambia Mungu, Mungu hii biashara. Nikienda kuuzia mtu wa kwanza, naomba ifungue hii biashara. Yani nilikuwa natoa fungu la 10. Maana Mungu nimemuona kule, fungu la 10 natoa. Maana Mungu kwa mtumishi Reverend Lee. Wakati ni pastor natoa kwake. Sasa wakati mmoja ilipofika, kazi imefika vizuri.
Na bado bangi unavuta wakati huo.
Bangi navuta kama kawaida. Siku moja roho ikanishuhudia siende kanisani. Si mtumishi alikuongelesha na kanisani. Nikawa na uzito. Lakini nakumbuka kulikucha nikasema nenda kuchukua mgoka. Nilipofika pale Kongowea, paka kuna pastor anahubiri. Anahubiri sijui anahubiri wapi siku hizi, sijui anahubiri na kanisa gani. Alikuwa anahubiri. Francis Garamuka alikuwa hajaingia, nililia. Anahubiri maisha yangu. Kuna mtu Mungu anamuhitaji. Kuna mtu Mungu amenituma hapa. Anamuhitaji. Na ukikubali Mungu atakupeleka mbali. Ile kitu nimekaa nikaigeuza nikaangalia ukutani, nikaanza kulia. Nikachukua kitambaa nikashikilia kwa macho, nikalia, nikalia, nikasema Mungu sasa aibu gani hizi? Hata mimi ni mvuta bangi, hata nimekelea rosta huko masikio, hata mtu akiona nikilia anasema huyu anajifanyisha. Sasa nitafanyaje hapa? Nikalia, nikalia.
Mtumishi akasema tafadhali jitoe mbele, Mungu anakuhitaji. Yaani amehubiri maisha yangu, Mungu amekukomboa na kifo, jitolee. Nikajua kweli Mungu anaweza kuhubiri, mtumishi anaweza kuhubiri maisha ya mtu akiwa ametumwa na Mungu. Nikasema sitoki, sitoki, wacha nivumilie hivyo hivyo. Nikavumilia, mtumishi akahubiri akamaliza. Nikatengeneza kamia, nikakunja kunja. Aliposema sadaka, najua sasa wale watu kwa nimezoea kuongea na wao watu wa Mungu, anasema ah, huyu ni muuni tu wa mtaani, hawezi toa sadaka huyu. Walishangaa. Shilingi 100 nikatoa sadaka na nikarudi kukaa. Pastor akamaliza akaenda zake. Nilipokuja nyumbani roho ikaanza kunishuhudia, nenda kwa mtumishi. Nikasema ni sawa, acha niende. Nikaenda kwa mtumishi. Nikamwambia mtumishi, nataka kurudi. Mtumishi akaniambia saa hii nitakuita. Wacha nijipange pange nimuite Mungu nitakuita. Maana kuna kitu nataka kichipuke ndani yako. Mimi nikaenda. Sasa nilipoenda ikawa mke wangu wakati huo nilikuwa niliona nilikuwa katika ile kazi ya mguka. Ikawa mke wangu ni mjamzito, anaenda Makadara kujifungua. Kwani na pesa nimejipanga vizuri. Sikusumbua mtu hata wa familia. Bibi akajifungua, kamaliza vizuri, nikampeleka nyumbani. Nilimaliza usiku 3 Makadara, maana kulipelekwa na complication. Hapo ndipo siku nilijua kuomba saa 6 usiku. Makadara wakati wa corona huo 2020. Naomba kabisa Makadara, naomba naomba kabisa. Bwana naomba hapa tutoke tukiwa wawili, tukiwa watatu ama nilikuwa peke yangu. Kuna jamaa aliniambia Makadara haifunzwi mtu. Na ni kweli. Makadara haifunzwi mtu. Siku ikufikia ya shida utajua Makadara, utajua hii ni ward, hii ni maternity, hii hapa ni ICU, utajua mwenyewe. Nilijua Makadara yote na siku moja. Zunguka huku, nunua dawa, nunua dawa huku, nunua dawa huku. Naenda kujificha kule nyuma, nafunga bangi yangu, navuta.
Bado unaivuta.
Naivuta tu mimi. Nikamaliza hayo yote, bibi akajifunga mpeleka nyumbani. Siku ya kutoa mtoto nje nikasema, kuna mahali wife alikuwa anaenda kanisani, alikuwa mjamzito. Wakanitembelea wakasema nataka kutoa mtoto nje, nikamwambia ah, niko na mtumishi wangu. Kampigia Pastor Lee. Nataka kuja kutoa mtoto nje. Kaniambia katika watu wote maana mimi ambia wewe unataka kutoka kuja mtoto nje. Akaja akamtoa, akambariki mtoto wangu na akaenda. Sasa nikaanza kuwa na ile hamu sasa. Sasa baada ya hapo sijui ni nini pakawa na chuki baina yangu na mtumishi, hatuelewani. Mpaka nikisikia tu jina mtumishi kitajwa Lee, nasikia kama naweza piga mtu. Naambia mtu sitajie jina hapa, hatuelewani kabisa. Sasa sister yangu mmoja aitwa Damaris na mke wangu wakanikalisha chini wakaniambia kuna kitu kinazuilika kati yako na mtumishi. Kuna kitu kinazuilika kikubwa. Kubali tu uongee na ndugu yako. Jishushe tu, jifanye tu mjinga. Jishushe, nenda kwa mtumishi. Basi nikaamua acha niende. Sasa hiyo ndio hata siku ngojele mtumishi ananiambia ananiita, nikaenda mwenyewe sasa. Kufika mtumishi akanipigisha magoti. Akaniambia umekuja ndio. Wakanioji na mke wake. Aitwa Pastor Zipora. Umekuja ndio nimekuja. Wakanioji, wakanioji, wakaniombea. Nikahisi nguvu za Mungu kwa mara ya kwanza. Kutoka kwa utosi hadi kwa mguu. Nikasema wa, kumbe ndo Mungu anafanya kazi. Nikasikia kama utumbo unafanywa hivi. Kama kuna vitu vinatolewa. Nikamaliziwa deliverance, nikaamka. Mtumishi akamwambia sasa niko tayari.
Niko tayari, nimekuja sasa.
Niko tayari. Nimekuja.
Ase, shukran sana. Na kuna watu wengi kule nje, vijana wengi ambao labda hata vile ulikuwa unatoa ushuhuda wako, walikuwa tu wanavuta bangi, anasema huyu bwana za kwake ziliisha, wacha za kwetu pia ziishe, alafu tutaokoka. Unaweza ukawaambia nini watu kama wale tukimalizia?
Mtu ambaye yuko mahali pale nje anavuta bangi, nahitaji kuambia kitu kimoja.
Aha.
Hii dunia inapita.
Naam.
Inapita. Na vitu vyake vyote vinapita. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hakipiti, ambalo neno la Mungu.
Kweli.
Litafute neno la Mungu popote utakapolipata. Litafute, uhakikishe, umake sure iko ndani yako. Neno peke yake itakubadilisha. Wewe tafuta neno, endelea na bangi zako. Mimi najua neno itakubadilisha. The moment unaipata siku baada ya siku, itaendelea kubadilisha. Nimeingia kanisani nikivuta bangi, nikila mogoka, nikilewa pombe, muda baada ya muda. Lakini hapo nimefika, je, nikaviacha vyote na nikajioji na nikasema hapo imefika, enough is enough. Wacha nimtumikie Mungu.
Amen.
So mtu ambaye anajiona kwamba, unajua kitu moja ambao mvuta bangi hujiona. Mvuta bangi yeye anataka avute. Ushajiuliza kwa nini mvuta bangi avuti bangi mahali amejificha? Anavuta bangi mahali hadharani ili umuogope. Ukimwona lazima utamuogopa. Sema haya anavuta bangi huyu. Huyu lazima utamuogopa.
Hata ogopi huyu.
Huyu lazima utamuogopa huyu. Hata huyu polisi huyu utamuogopa. Lakini hakuna kitu kibaya kama kitu kinachoingia ndani yako kinakupeleka kwa akili za hicho kitu chenyewe, lakini usijue na usiwe kurealize kitu gani kinafanyika. Maana bangi ukiivuta muda baada ya muda, hakuna siku utasikia mtu akwambie eti wacha bangi. Huwezi acha. Huwezi acha. Lakini siku mwenyewe ukijioji na useme imetosha. Na utafute neno.
Neno yenyewe itakuchonga vizuri.
Naam.
Mimi nimechongwa na neno. Na mtumishi wa Mungu Reverend Lee amenisaidia sana kuinuka. Ni mtu ambaye amekuwa ni mentor wangu. Amenisaidia sana. Na yeye mwenyewe anajua niliokoka, lakini nikawa simtumikii Mungu, lakini naenda kanisani, lakini bado bangi navuta, Mungu kana kula. Alikuwa anajua. Na hakuwa nifukuza kanisani. Kanisa sio mahali patakatifu. Yaani pa mahali penye watu ambao ni watakatifu. Kanisani ni mahali pa watu wabaya. Mimi wakati mwingine mtumishi wangu wanga anatumia neno nzuri. Kanisa ni gereji ambao magari mabovu yote yanabadilishwa pale. Wewe unavuta bangi, unafanya nini? Tafuta mlango wa kanisa. Mahali ambapo utamtolea Mungu ibada. Hiyo ibada unamtolea Mungu sio bure.
Inakuja na kubadilisha.
Ipo siku itakubadilisha.
Wow, asante sana mtazamaji pia.
Itageuza maisha.
Asante, shukran sana mwinjilisti John na Philip kwa kuja katika studio zetu. Naamini kwamba ushuhuda wako umebariki sana watu wengi sana kule nje, na kuna wawili ama watatu ambao watakuwa wakibadilika.
Amina.
Asante sana pia mtazamaji kwa wote ambao tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo hadi hivi sasa ambapo tunamalizia. Shukran sana kwa jumbe zako, zaidi ya yote kwa muda wako ambao umetenga ukatazama kipindi ukiwa popote pale. Labda ulituma message yako tu kusoma, samahani, ila zidi kubarikiwa na shukran kwa muda wako. Mwinjilisti, tumeshukuru sana kwa kuja.
Amina.
Nataka uombe na mtazamaji kule tunapomalizia. Tunajua kwamba wageni ni baraka. Kwa hiyo tuachie hiyo baraka ya maombi na pia uombe na mtazamaji kwa dakika chache tu.
Amina. Amina. Tuamini na tuombe.
Naam.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele za uso wako mtakatifu watakatifu. Ninakuinua Bwana kwa sababu hakuna mwingine kama wewe mtakatifu. Baba, kuja kwangu mahali hapo ulikuwa na kusudi na lengo Jehova. Nami naomba Mungu wa mbingu na nchi, popote ambapo Bwana sauti imefika Bwana, popote ambapo tumetazamwa Mungu wa mbingu na nchi, wacha ukaguse mioyo ya wateule wako Bwana, wacha ukaguse mtakatifu wa amani, na waombea vijana wote Bwana ambao mtakatifu wamo katika nchi yetu ya Kenya Jehova, ambao Bwana wanaangamia na madawa ya kulevya Jehova, wacha ukakomboe mtakatifu vile ambavyo ulinikomboa Bwana, wacha ukaguse maisha yao Bwana, na jina lako likazidi kuinuliwa. Asante Mungu wa mbingu na nchi, na ikabidhi stesheni hii mikononi mwako Bwana. Sikuwahi jua kama nitafika mahali hapa nilipokuwa mtakatifu katika mataifa, sikuwahi jua Mungu wa mbingu na nchi, lakini wewe Bwana ulitengeneza stesheni hii na ukajua kwamba mtumishi wako atafika Bwana. Ninaomba ukaibariki Masia mwana wa Mungu popote Bwana, masaa yote Bwana, inapopeperusha Bwana habari za katika injili yako Bwana, wacha Mungu wa mbingu na nchi ikafike mbali na ikaguse mioyo ya wateule wako, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa na utukufu na heshima, kwa kuwa Bwana unaweza yote. Kupitia kwa mwanao Yesu Kristo Baba nimeomba na hata kuibariki katika mikono yako.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante mtazamaji, na kutakia jioni na wikendi njema. Shukran sana pia mwinjilisti kwa kuja.
Amina.
Barikiwe sana. Ukifika kanisani pia msalimie mtumishi.
Amen. Amina.
Amina. Shukran sana mtazamaji. Have a blessed, blessed weekend.